Halo William. Ni sisi. Nilikuwa nauliza, muko na plan gani na wananchi, mnataka kutuua? Nasikia mumeamua kufunga manini ya investors yote. Niliamka asubuhi nikaona kwa radio nini, wakasema kilene Betin imefukuza watu, alafu tena SportPesa ikafukuza watu. Na nasikia wanasema ni nyinyi, jinsi nimesikia wanasema ni nyinyi, ati nyinyi ndio wadosi ya kuendeleza hiyo dhuluma. Nimesikia ati mnataka mkimaliza kukamua mkunywe damu tena. Nasikia mnataka kuua hiyo kampuni yote. Sijui hii ni tamaa gani ilishawaingia. So hizi ni watu walikuwa na nini, nasikia walikuwa wanasaidia hata mambo ya mpira, lakini nyinyi usijitetee, nasikia si muko tu pamoja kwa hiyo kikundi yote. Bote omi tugul. Nasikia mnataka kuua sisi nyinyi yote. Ni tangu sana naongea hapa, hata si mimi nimesema wivu, ni yeye, lakini si ni ukweli mko nayo. Nasikia tu ni wivu sababu hamutaki mtu yenye anasaidia mtu. Jipangeni tu alafu mutanini, mutashikilia hiyo kazi yenye hii watu walikuwa wanafanya. Sijui mtaanza na ile mastadium mlikuwa mmesema mtajenga ama gani. Anzeni tu na fanyeni tu kitu yenye mnajua. Mi sitaki kujua, lakini mko kwa chama moja. Na kakas kele Matiang'i, nasikia ni yeye, mlituma yeye. Kata simu, hata usijitetee kwangu, mami kiy nekemwoe akinye.